Wewe Lucifer, Lucy naongea na wewe. Lucifer, usifikirie utatutisha. Tunaweza amua kukuwa watu wabaya. Tukiamua kuwa wabaya tunakuwa wabaya.
Our party leader and our future Nairobi governor was rushed to the hospital.
Hiyo ndio shida ya kudate wazee. Excitement tu kidogo asha pull kadi underlying diseases.
Tafadhali please, toka tu.
Siwezi toka. He, hii masaa mwisho mwisho mtu ikisumbua unaweza tolewa kwa hesabu ya shamba hapa sitoki.
Paulo, sahii hata ukikufa utaambia Mungu nini? Utaambia yeye umeshindwa na mapenzi?
Shetani alipatana na Yesu uso kwa uso, malaria ikampiga, kizunguzungu ikamshika, shetani amepata pancha.
Hello wadhamini wakuu, iko sawa kabisa. Another day to watch Kamam. The road ni 500,000 subscribers. Wapi makofi? Tulisema tunaingia 400, tushaingia 500,000 subscribers. Enda hapo chini, click subscription sai. Bas. Masaa ni kabla tuanze show, lazima kwanza tuwachanue na tuchanuane because without our partners hii show haingeweza kuendelea. And we really appreciate you for the feedback mnapatia na pia partners wetu. Nyinyi wote ni wadhamini. Tunaanza na nyinyi, alafu kuna hawa hapa.
So mi nikamwambia, chunga utafutwa ukipatikana. Akapatiwa.
Alipatiwa wapi?
Wewe nikajoke kametumaliza hapa.
Ni kali.
Sema.
Mi naenda.
Oh, aenda tu, haina shida. Iko sawa.
Nilikuwa nataka kufunga hesabu naenda.
Funga uende. Ama unaonaje?
Bill.
Oh, bill sasa ungetuambia ni bill unataka kutupea. Yaani lazima akuje hapa ainame ati anataka kuenda, anataka kufunga ndo aseme ni bill. Lakini wa Kenya.
Anasema ilikuwa ngapi?
Yenyu ni 1100.
1100.
Yeah. We.
11 mimi siwezi kuwa nimekula hiyo.
Si mimi nimekunywa tu aka maji kadua.
Lakini si ulikula kabla ukuje. Si kuna
Hawe ndio ulikuja na sausage ukikulaga, si ndio? Si ulimpe?
basi. Alafu hizi wewe ndio umeitisha hizi sausage mbili.
Si wewe ndio umeitisha ndizi na mayai?
Mimi sidhani mimi nimekula zaidi ya 400. Yangu haiwezi kuwa 502 unajuaje?
Ah, yako ni 502.
Kwani unapiga hesabu nikiitisha? Yangu ngoja tusikizane.
Ngoja kwanza tusolve.
Mimi siwezi kula zaidi ya 400. Hiyo ndio inakuanga hesabu yangu. Na it's not the first time. Sikiza, nyamaza usikize. Nitakusomea hata kama ni tunakula. Wacha nimwambie.
Ni sawa.
Wacha nimwambie kwanza.
Hiyo haina shida hiyo. Hiyo nani amekula nini haina shida. Tuko na Odoo.
Odoo ndio nini tunasikia Odoo kila mahali.
Si hata jana.
Odoo ndio nini?
Hii Odoo ni system ya kurun biashara, iko na apps mingi zitakusaidia kurun biashara. Na sisi tunatumia Odoo POS.
Odoo POS.
Sasa hiyo inatusaidia kurun biashara kama hii ya hoteli na ina kitu inaitwa bill splitting. Sasa vile mmekula wewe umekula hii umekula hii, vile nimekuwa naziweka hapa, naweza nikagenerate upate bill yako vile iko uyapate yake. Bila kuchanganyikiwa hivyo.
Oh. Hiyo ndio ni sasa hizi niibia.
Na kila kitu kwa
Very nice. Nipe yangu mpe yake.
Yangu ni 460.
Akona record, akona Odoo. Hujasikia akona Odoo? Usemi ako nayo. Very nice. Na hiyo Odoo mtu anaipataje?
Unaenda hapa kwa hii, hata unaweza enda hapa kwa issue ya Kamam hapa chini kuna link. Hiyo ni rahisi, una click hapa unaenda Odoo.
Oh.
Na application ukichagua ya kwanza ni free for life. Kama Odoo POS, si tulichagua ya kwanza, hata hatulipi kitu. Na hii tunaiturania biashara records, nini imebaki, nani amekula samosa, sausage ngapi zimebaki, sausage moja ni iko wapi, mayai iko wapi, kila kitu.
Very nice. Bei yake, kila kitu.
Records na hakuna makaratasi, ni paperless. Sasa unaona hiyo ni rahisi.
Wow, na ni kitu mzuri. Na ni kitu mzuri sana. Very nice.
Sasa na ni rahisi hata saa ingine au need hata kama mimi nimepotea potea huko, unaweza jiodea ukiwa na
Oh, mimi nikiwa na app. Oh, so I just make the order, wewe unaniletea. Oh, si lazima nikuite excuse me, excuse me.
So
Very nice. Hiyo excuse imeisha.
Sasa bili yako inakuja 630.
630.
Si nilikwambia.
Mchele, minced sausage, samosa moja, juice ile ulikunywa ukiingia hizo.
Hii nilikwambia. Unaona?
Oh, sawa. Kama ni Odoo ni sawa. Ingekuwa yeye ndo singeamini. Kama ni Odoo ni sawa. Acha niangalie 630. Okay, sasa sitabishana na system.
Alafu mimi mnaniwacha aje?
Huyu atakupea tip.
Odoo. Odoo.
Huyu atakupea tip.
Odoo.
Acha nikulipe 630 kwanza.
Okay.
Ndio tujue.
Ah, huyu jamaa ametumess bana. Paul has messed us up. What are we going to do? This is a crisis. Ati mtu amepigwa na heart attack because of a woman, sababu ya msichana. In fact, msichana Gen Z. Who does that?
Tuseme hivi, he had an heart attack while he was doing the dinner with his family.
That is not believable. Familia gani? Familia gani? Watasema ni Benta.
Basi tuseme hivi, he went outside the country to go benchmark on how they run things.
Misuse of funds, misuse of funds. We need to look for something yenye mwananchi hata get back at us tena.
Nimejua, Trump assassination.
Unataka ku assassinate Paul, but you are making things worse. We need to think. We need to think.
I don't mean it like that. No, your strategy, we put it here. Tupate emotional na hizo sympathy votes. That's how we lead in the campaign. Tutaambia watu, competitors wake, they wanted to assassinate him because he was leading proper in the polls.
Makes sense. Wapi hawa vijana wa Twitter? Hebu kujeni. Sasa nataka msafishe pale mtandao. Tunaelewana? Tunaelewana? This crisis needs to be sorted out immediately. Sawa sawa? Yes. Na ukitweet pale inakaa ni kama ni nani?
Ni mimi.
Common mwananchi.
Common mwananchi. Tuelewane na tuelewane vizuri, okay? Yes. It needs to be believable. Sawa sawa? Mtu akisoma pale anajua ni opinion yako. Sawa sawa? Sababu hatujuani.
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 Unijui sikujui, tunaelewana?
Kuona.
So what do you guys think? The hashtag? What do you think we should use?
Mzee mzima Gen Z.
Exactly, we got it.
That will work.
That will work.
That will work. Sawa sawa. Haya. Tuanze kazi bana. Chomoka.
Sawa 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 sawa. Namba ni ile ile.
Pau mwite Paulo anadai kuwa leader mbaya, lakini bila Gen Z historia haiwezi so siri ni kudate Benta.
Madam, it will be beneficial for both of us kama unaweza toka nje kidogo nifanye kazi yangu.
Stoki ndio nifanye mjane na hii ndio nimeanza. Kwanza hii ni madawa gani umempatia? Kifua imefura ni kama anapiga gym ya simiti.
Madam, unajua ukiendelea kukaa hapa hivi utainterfere na kazi yangu. Tafadhali please, toka tu.
Siwezi toka. He, hii masaa mwisho mwisho mtu ukisumbua unaweza tolewa kwa hesabu ya shamba. Hapa stoki.
Wewe ni bibi yake?
The one and only.
Hakuna mtu mwingine kwa hiyo familia?
Me, both baby na bibi wake.
Okay. Madam, unfortunately, mheshimiwa ako in a very critical condition na sidhani ataweza kutoboa.
Ati unasema nini?
Sidhani ataweza kumake it.
Wewe ulinitoa ushago kuja kukufia hapa. Wewe unajua nimeshaya basi ya madui yangu kuja harusi yangu. Wewe ndio huyo hapo nataka kukufia hapa. Amuka basi tukufe pamoja uniue. Niulize. Bank account mtu anasaini wapi? Hey!
Sidhani ataweza kumake it.
Haya, baki na yeye.
Ameenda. Eh? Sa please fanya hivi. Ukitaka nikufe ukweli, mruhusu arudi hapa. Usimruhusu aingie hapo. Sawa? Nitafinya kitu, sawa?
Okay.
Yeah. Pressure imepanda, si ndio? Anaongea alafu unamruhusaje ongea kwa masikio?
Hiyo ndio shida ya kudate wazee. Excitement tu kidogo asha pull card ya underlying diseases.
Aki, I shouldn't have agreed to this. Na akikufa.
Ai, si tunaanzisha tu podcast to leverage your publicity. Tutabuy more merchandise. Hebu imagine sura Paul kwa water bottles na hoodies.
Okay.
Give a slap.
Hii si time ya blame game.
Yeah.
Kumbuka pia Paul amekuwa tu mbaya. Si ni alianzisha hii game. Wewe ungepatwa na heart attack je?
Guys, imagine I should have just listened to him. Ninge put some boundary between me and Dylan. 'Cause sasa ilikuwa inakaa a little bit fishy.
Babe, najua emotions zako ziko high, lakini kumbuka pia huyo Paul si ati amekuwa malaika. Si amekuwa akileta random chiles, sijui girlfriend, sijui daughter, sijui wewe.
Sijui daughters, sijui house help. And actually, this might be the perfect time kuchungulia hiyo will. Kuona kama amekuachia anything for all this emotional distress and akukos. Kashamba kama ka 50 by 100 pale Kamulu. Why?
Wewe usipochunga ile bag utatoka nayo tu kwa hii relationship ni emotional baggage.
Aki, you guys are so selfish. Yani, the love of my life is fighting for his life in hospital and all you can think about is assets. Really?
Love of your life.
Nasikia leo.
Mam, msichana kidogo aniue mami. Aki mama, nimekubali kenye ulikuwa unasema ni ukweli. Mimi sitaikosa kukusikia tena. Hii ya Gen Z. Aki imenilemea, siwezani nayo mama.
Asiyefunzwa na wazazi, ulimwengu ndio sasa nafundisha wewe. Nilikuletea mwanamke mzuri ukakataa. Eh? Unaona watu wanakujaga hapa kwa magonjwa makubwa makubwa. Mapenzi ndio nakuleta hapa.
Nimesikia mami, nimesikia.
Umesikia kama wewe mgonjwa sahihi ndio unasikia. Na ni ugonjwa wa mapenzi tu. Iko ugonjwa hapa nje mbaya sana.
Ni kweli mama.
Eh?
Sitarudia.
Hii kitanda sio raha. Ulikosa kusikia maneno yangu, ukaniwacha na msichana ile nakuletea ati unapenda Benta.
Benta amenikosea lakini mami nimekusikia. Sitarudia tena.
Utarudia na uko hapo, unajuaje kama utatoka hapa? Unacheza na mapenzi ya ndoa wewe.
Mami hapa kutoka naye lazima tu nitoke sababu Josiah saizi ako kwa ofisi wanapanga mikakati ya campaign. So kutoka niombe tu mama yangu nitoke.
Unafuata maneno ngapi? Mapenzi, campaign, utafaulu kwa gani?
Acha tulifaulu na campaign mama.
Ulinikosea sana.
Pole.
Wewe ni mtoto yangu nafanana na mimi, ukanakataa kusikia maneno yangu.
Pole mama, pole, pole mami.
Nimekasirika sana.
Usikasirike mami, usikasirike.
Ulimwengu ndio sasa nafundisha wewe.
Usiseme hivyo mama. Mami naomba tu niombe tu hii mapenzi niachane nayo kabisa. Ni focus, ni focus na nitakusikia.
Wewe ulipenda mapenzi ya ndoa ya machozi, mapenzi ilisinda wasee. Imesinda watu wengi. Wewe ndio utaweza?
Hapana mama, nimesema pole.
Ulikuwa umefunikwa macho.
Hapana mami, usianze hivyo mami, tafadhali usianze hivyo.
Ulikuwa unataka nilie. Sasa nimekasirika.
Usilie mami. Hai, pole mama, pole mama, pole.
Inafaa nikuje kukutembelea kwa nyumba, sio hapa.
Ni kweli mami.
Ama nilie hapa tena.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Unajua mimi nasikia mbaya kama wewe mgonjwa.
Mami ni hospitali kubwa, usipige nduru hapo, watakushangaa, watakushangaa.
Wacha ninyamaze.
Nasikia hata ambassador mwingine amelala kwa hii room next, usipige nduru tafadhali. Tukue tu.
Sitaki kuongeza wewe ugonjwa.
Acha niite unas, hata angalau akupe hata kinywaji.
Unataka soda nikuletee?
Soda hapana mama.
Unataka nini?
Mimi tu ungenipikia tu omena.
Omena?
Ingekuwa sawa.
Sasa siku ile nilikuletea mtu najua kupika omena, sebebe, usai unataka omena.
Sasa mwambie tu apike.
Mimi ndio niende nikupikie.
Mwambie tu apike basi, walete tu nikule.
Paulo, sahii hata ukikufa utaambia Mungu nini? Utaambia yeye umeshindwa na mapenzi?
Ai, come on. Sasa wewe ndio unafanya tuboeke juu sasa ukishakuwa hivi down pia si tutakuwa tu down. So unajuanga wewe ndio vibe setter.
I'm just googling random facts about heart attack. Si nyie endeni tu, hii story haiwahusu.
Ai, ai babe, hakuna joto guilt trip. Acha nikwambie, me and Daphne we are really really sad about everything that's happening. Sawa.
Exactly. Si nini gava ilisema kamwezi kipitisha ni 6 months.
I think 6 months, yeah.
6 months ishakuwa marriage. So technically wewe ni Mrs. Paul na half of hizo assets zake ni zako.
Exactly.
Seriously guys, see sometimes mjue ku read the room.
Wait, unataka kwenda?
Nataka kwenda hosi kumwangalia.
Hey. Sasa wewe ndio haujui ku read the room. Unajua you're the last person Paul anataka kuona sahi because you're literally the reason why he's in the hospital. So unajua hivyo?
Ndio hiyo.
Mimi?
Si wewe ndio ulikuwa kwa hiyo video.
So ndio umefanya.
Si wewe ndio ulienda ukashutuka mavitu zako. So utaenda huko akupiga tu heartbreak ingine moja kali. Utakuona leo ukijipanguza na duster wewe.
Acha nikwambie babe, mimi naona tu kwanza mwache apoe.
But nikinyamaza, si ata assume I'm really doing something with the other guy.
Hapana.
Hapana.
Wewe na wewe, kumbuka wewe ndio prize. Na as long as Paul ako na elections, bado anakutaka.
Anakuneed.
Usigive in haraka haraka hivi.
Yeah.
Shetani alipatana na Yesu uso kwa uso, malaria ikampiga, kizunguzungu ikamshika. Shetani amepata pancha, shetani amepata pancha, shetani amepata pancha na gari imezimika. Psst. Wewe Lucifer, Lucy naongea na wewe. Lucifer, usifikirie utatutisha. Tunaweza amua kukuwa watu wabaya. Tukiamua kuwa wabaya tunakuwa wabaya. Ona sasa gari imekuzimikia Mtito wa Ndei, hauna jack, kulwa na simba huko. Wow. Ona unateseka na una jack, hauna jack unateseka huko ndani, kulwa na simba huko, kulwa na chui, una adabu kabisa. Shindwe. Ama ni hiyo moto nitakupatia kichwa ngumu, tutakuja na tuizime na maji huko. Umekuwa ukifanya vitu mbaya kwa hii dunia na tunakuangalia na unaona sisi ni wajinga. Arsenal walinyimwa kikombe tukanyamaza. Kwenda huko, pumbavu wewe, huna akili na huwezi kuja kupigana na mdosi wangu. Hayo yote tumeomba tukiamini. Amen, amen, amen.
Asante. Asante mchungaji.
Hawa watu wanataka kukufanyaje hawa?
Nimeshukuru sana umefika.
Unajua mara nyingi hata hiyo ndio napinga kabisa, na nilianza kuiona nikiwa kwa ulimwengu wa roho, nilianza kuiona nikaona kuna vitu haziendi sawa hapa, kuna vitu zina, na ndio maana waheshimiwa wengi mnafahamu kuwe na tester. Kuwa na tester, usikuwe tu mwepesi wa kukula. Mimi naweza jitolea mhanga nisimame na wewe. Kabla ukunywe maji mimi nakunywa. Kabla ukule mimi nakula. Huwezi jua kama hata umewekewa sumu hapa. Hata hii mimi ndio ningetestwa kwanza. Ai.
Ni kweli mchungaji Apostle, nimeshukuru sana umefika.
Hii kitu niliiona asubuhi. Hata ni credit ningepigia ule mchunga na nilisema kweli life is spiritual. Ni credit tu sikuwa nayo, ningempigia unajua 99% ya hii maisha tunaishi ni spiritual.
Namba ni ile ile, nikuwekee credit. Okay.
Ai, nataka kufanyaje? Hawa watu ni wabaya.
Huyo nimeachana naye ndio hiyo. Nimefika hapo.
Nikuulize mheshimiwa. Kwa tena nimekuwa fande unaniwekea shilingi 50.
Na si ni credit.
Unajua si ati wanataka. Pesa ndio inaonyesha intention ya ile kazi ambayo tunafanya.
Haya, sawa sawa sawa. Let me see what I can do.
Unajua nimerealize trouble zangu na Paul zilianza saa zenye nilianza kutake advice from watu wenye hawana watu.
Trouble zako na Paul zilianza time mamake alikuletea sijui ni house girl. Usijaribu kutuwekelea.
Unajua nashanganiaje nilijishusha kuwasikiza nyinyi wawili kwa relationship advice na hamna watu.
Ay, babe. Okay, hata kama tunapiga hii story, at least try kuspice it with a little truth. What do you mean hatuna watu? Kwani umesahau Daphne ako na Silvanus Fandili?
Bwana wewe unakwanga aje?
Na by the way, mbona sikufikiria hivyo mapema? Saa zenye Daphne uli realize that Fandili ako a bit sketchy. Mbona siku realize hiyo ni red flag? Instead ya kufix vitu zako ukakuja kuharibu relationship yangu.
Mtu una date tu black and white unadhani inaweza kuonea wivu. Hata ili useme Joy juu yeye atakuwa na mtu huyu mwaka.
Juu hamumjui haimaanishi sina mtu. Me like my relationship a bit private and behind the scenes. Niko na mtu ni vile tu sijaiwaambia, and he's very rich, akona very rich things and he has a very very rich heart.
Huyu ni kama ameanza kuwa na vivid dreams.
Princess.
Hebu amka.
Anyway guys, I was trying to put a point across. Itabidi kukuwe na a very big boundary between you guys and Paul.
Ewe, huyo ni mwanaume yako anavanga koti iko na siliti ndio unashinda hapa my man, my man, my man.
Slit, slit.
Yo, anyway, to each their own. Bora mimi ni princess.
Ah, bosi, ni aje? Naona umeamka. Ni aje?
Je, kunafanya nini hapa? Ha? Nakuuliza unafanya nini hapa?
Si nimekuja kuona.
Nurse!
Tulia.
Nurse!
Boss, hufai kuwa unaongea kwa nguvu hivyo na hii condition yako. Si uchill. Ni nini?
Do you know, let me tell you, Jake, I've come to realize that wewe uko kwa payroll ya competitors wangu. Huh? Plan zako zote ni za kuniangamiza literally.
Boss, that's your problem. That's your problem, boss. You see, you are the kind of people who I say they are a glass half empty kind of person. Unanielewa? You just see negatives. If you think about it, jana was a complete success. It was.
Kati yangu mimi na yeye, mmoja wetu ni kichwa mbaya.
Okay.
Na sio mimi.
Sawa.
Sawa, I admit. Kidogo nilidrop ball ikaturamba. But on the bright side, mali Benta yako. Boss, anakufikiria tu, yani she can't stop thinking about you. Unaona?
Ai. Benta angekuwa ananifikiria angekuwa hapa. Huh? Wewe uliona hizo picha wewe?
Niliona oh amemshika, oh amefanya nini. It's all an act. Wacha nikwambia watu wako under contract. Hakuna feelings hapo. Hakuna.
Mimi ni shauri yao, mimi nisha move on.
Ume move on. Sawa basi. But sikiza, but if you think about it, Benta hange go through all that trouble kama hakutaki.
Kusho Benta ananipenda.
Anakutaka bro.
Kusho ananitaka.
Anakutaka bana. Mimi si nakwambia anakutaka mbaya sana.
So niambie Obadia kanyage charani.
Mwambie aanze tuanze aanze aanze, alafu mimi hata mimi naweza rusha yangu, hata mimi nianze kushonewa, alafu just one more thing sasa.
Nini hiyo?
Mimi na Sheila tukiwalk down the aisle pale hivyo tukiwa like bosi bosi, sasa wewe ni mgonjwa.
Kasia takataka. Wewe nitakunywa hizo dredi.
Thank you, members of the press, for arriving on time after such a short notice. For general introductions, my name is Mercy, and I'm the Assistant Regional Manager for Finya Party. You can clearly tell from my face what I'm about to communicate. Unfortunately, yesterday at around 10:30, our party leader and our future Nairobi governor was rushed to the hospital. This is due to gastritis disorder. This is after he took takeaway food from a restaurant owned by one of the candidates in this campaign. I promise you guys we shall not let this go. That's why we are communicating with the respectable authorities, and we promise to take legal action against the said restaurant. For this time, I'm pleading with you guys to kindly give us respect and privacy, us and the family during this time as we deal with the said restaurant. So guys, we all know the hashtag. Kindly spread our hashtag MzeMz na Gen Z, MzeMz na Gen Z, and we shall not go down. We promise you he will be our future Nairobi governor. Thank you guys for coming.